Timu amezungumza kwamba Young Africans bwana, hizi mechi za awali huwa wanapenda kuzimaliza mapema, yaani akija mtu anampa za uso.
Ni mechi ambayo imekutanisha timu mbili ambazo zipo madaraja mawili tofauti. Daraja walilopo Young Africans ni kubwa sana kulinganisha na daraja ambalo wapo Vital'O. Vital'O waliingia uwanjani ni kama kujaribu kupunguza wingi wa magoli ambayo wataufungwa, lakini hakuna dakika ambayo walikuwa na uthubutu ule wa moja kwa moja wa kusema kwamba sisi tuna uwezo wa kuwafunga nyinyi Young Africans.
Ndio.
Na ndio maana ndani ya dakika 90 sifikiri kama Vital'O walifikisha hata shot on target tatu. Kwa hiyo moja. Kwa hiyo muda mwingi wa mchezo waliutumia ku defend, na unaelewa kwa nini waliamua kufanya hivyo, ni kwa ajili quality yao na Young Africans zimetofautiana kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kama wangejaribu kupishana sana na Young Africans, kuna namna ambavyo wangekutana na aibu kubwa zaidi ya haya magoli manne ambayo walikutana nayo. Sasa muda mwingi wa mchezo Young Africans wao ndo walikuwa hapo kwenye control ya mchezo. Mechi dakika nyingi ilichezwa karibu na goli la Vital'O. Nafikiri kwenye kipindi cha kwanza magoli kwa Yanga hayakuwa mengi kwa ajili walikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa wanataka mpira mguuni kushinda kuwa na runners wengi. Walianza na Chama, Aziz pamoja na Max. Chama na Aziz kiasili sio viungo ambao wanapenda kufanya run sana. Ni viungo ambao wanapenda kupokea mpira wao kwanza, alafu ndo mashambulizi yatengenezwe kupitia kwao, waeke mipira mingi kwenye njia. Kwa hiyo runners kwa kipindi cha kwanza alikuwa ni labda mtu kama Mudathir Yahya kutoka katikati ya uwanja afanye forward movement, labda na wale mafullback wawili, na bahati mbaya Kibabage hata akifanya movement zake kwenye lango la mpinzani, mpira wake wa mwisho sio mzuri sana. Nafikiri hicho ni kitu ambacho binafsi yake anatakiwa kukiboresha sana. Tunaona impact ambayo ameiweka Boka muda mchache toka hizi competitive matches zianze, ameweka daraja la juu sana. Kwa hiyo kama Kibabage anataka kucompete na Boka, lazima ahakikishe final ball yake inakuwa inainufaisha timu. Mfano kwenye kipindi cha kwanza kuna mpira ambao alitakiwa amwekee Chama, bahati mbaya akajaribu kuattempt sehemu ambayo hakutakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna sehemu ya kuboresha pia. Kwa hiyo ni kama Yanga walikuwa hawana runners wengi, then Vital'O walikuwa wanazuia na idadi kubwa sana wachezaji. Kwa hiyo kukawa kama hakuna zile nafasi nyingi za wazi ambazo zinatengenezwa. Lakini unaona kipindi cha pili baada ya kuingia Mzize na Pacome, hadithi ikaja ikawa mbaya sana kwa Vital'O. Kwa ajili Pacome akiwa na mpira sio muda wote ataamua kuupasi ule mpira, ana uwezo wa kudribble. Kwa hiyo ana uwezo wa kuwafungua nyinyi kwa kutumia uwezo wake mzuri wa kudribble na ule mpira. Then aliingia pia Mzize. Mzize ana energy, alafu pia anaweza kufanya movement bila ya mpira, na unaona hata goli ambalo amelifunga, finishing nzuri, movement nzuri sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo timu mbili zimekutana pale, lakini madaraja yalikuwa mawili tofauti. Young Africans walikuwa wanaonekana wapo daraja la juu sana, Vital'O hapo chini. Then mbinu ambayo Vital'O aliingia nayo ni kupunguza tu magoli, lakini hakuna muda ambao walituonyesha kwamba wanatamani kushinda dhidi ya Young Africans. Ni kama waliamua kuingia pale tupunguze wingi wa magoli, lakini wao wenyewe ile hali ya kujiamini kwamba wana uwezo wa kupata ushindi dhidi ya Young Africans kuanzia wachezaji mpaka bench la ufundi hawakuwa nayo. Wao wenyewe waliingia kwa ajili ya kupunguza tu wingi wa magoli.